Moja kwa moja kwenye mazoezi ya timu ya Mashujaa Football Club. Wanaume wale pale wanafanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Dar Young Africans. Bwana, sasa hivi ni saa 9 na wanafanya mazoezi ya kupiga mawe, ya kupiga mashuti. Engo ya kwanza mtu unatakiwa upige shuti kwa maana kupeleka engo ya mwisho. Engo ya kule unatakiwa kupeleka engo ya kulia kwako na engo ya katikati wanapiga mawe kama ambavyo unaona. Sijui wamezamilia nini bwana. Niko na msemaji wa Mashujaa Football Club Steven Ndorobo akiwa ndio mpya mpya anakwenda kukutana na mechi bwana. Timu ya Mashujaa Football Club imezaminiwa na GSM, GSM Water, maji haya ya GSM ambayo wakitoka hapo kwenye mazoezi bwana wanakunywa maji safi kabisa kutoka kampuni ya GSM. Kama unavyoona hapa yapo kwa ajili yao ya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba wamevuja jasho jingi kwa ajili ya kwenda kuiandaa Young Africans. Bwana Steve.
Yes.
Vipi mtaalamu?
Maana poa kama kawa.
Sasa kama umekutana na Isa Adede manake umekuwa rasmi msemaji wa Mashujaa Football Club. Kwanza karibu sana na hongera sana. Mashujaa ni moja kati ya timu kubwa, moja kati ya timu ngumu kabisa.
Yes, kwa shukrani sana na umezungumza vizuri. Mimi ni mpya kabisa. New, nimetoka kwenye makaratasi. Kwa hiyo bado nanukia nukia upya.
Ndio.
Kwa hiyo
Upya wako sasa unakuja na nini? Manake unaweza ukawa na baraka kwa maanake unasema ule mguu wa kwanza au nyota njema inaonekana asubuhi. Vipi ukiangalia nyota yako namna ambavyo umekuja sasa kwenye usemaji, unaona nyota yako ni njema kwa sababu unaanza na Young Africans?
Kwa sababu kweli inakuwa ngumu kuitafsiri, lakini naweza nikasema ni njema. And of course naenda kukutana na Young Africans, sijala hata mshahara wa kwanza kaka. Unaelewa vizuri? Yaani naenda kukutana na Yanga sijala hata mshahara wa kwanza. Kwa hiyo kuna namna kibarua hapa kinakuwa unaona mbona kama kuna ugumu fulani kwenye hii kazi, lakini all in all Mashujaa ni timu kubwa, Mashujaa ni timu ambayo imejipanga, Mashujaa imewahi kuonesha challenge dhidi ya hizi timu zote kubwa, and of course mara kadhaa ambapo tumekutana na Young Africans amekuwa akipata matokeo mazuri dhidi yetu, lakini hiyo bado haituogopeshi wala kutukatisha tamaa. So lazima tutapambana kuhakikisha kwamba
Nimeona wakati unatoka kule Kigoma bila shaka na ukatuma message mnakwenda kuangusha mbuyu, ndio slogan bila shaka ambayo umeisema.
Ndio.
Slogan ni hiyo hiyo, bado mnaenda kuangusha mbuyu?
Ndio kitu ambacho tunawaza, hakuna tunachofikiri kingine tofauti na hicho kwamba tunakwenda kuangusha mbuyu.
Mnauangushaje?
Tunauangusha kwenda kucheza pale ndani. Tunauangusha kwenda kucheza. Unajua kwanza tunamheshimu Yanga. Kwa hiyo Yanga ni bingwa Mapinduzi, Yanga ni bingwa mtetezi wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Lakini pamoja na huo ukongwe wake umeona namna ambavyo wanasajili pia kwa wanakuonesha ni kama ni mbuyu fulani, unaelewa? Yani ni sasa sisi tunaenda kama Daudi, tunaenda kama Daudi kwa Goliath. Unaelewa vizuri? So mipango, mikakati na mbinu
Ndorobo, unasemaje? Nyinyi ni Daudi.
Si Daudi kwa Goliath.
Mnaenda kukutana na Goliath.
Ndio tunachokwenda kukifanya. Usome ile story ya Daudi na Goliath.
Ndio.
Daudi alichokifanya kwa Goliath.
Akampiga na jiwe na kombeo, akamwangusha.
Yes, hicho ndo tunakwenda kukifanya kwa Young Africa.
Lakini ameongeza hapa wachezaji baadhi ya nyota dirisha dogo. Hii haikuogopeshi? Huenda labda mmeifanyia study kwa maana namna ambavyo mtaenda kucheza nayo na inakupa wewe ujeuri bwana Ndorobo kuona kwamba mnaenda kuizuia. Lakini Yanga wameongeza wakina Allan Okello, wakina Depu, wachezaji hawakutishi hao?
Wao kama wameongeza ni wao. Na sisi hatupasi kujua kwamba wameongeza au hawajaongeza. Sisi hatujaongeza mchezaji, isipokuwa tumeboresha mikataba. Kwa hiyo pamoja na kuongeza uliowataja wachezaji wao, wanakwenda kuongeza quality na nini, hiyo inabaki ni ya kwao, hiyo sio ya kwetu sisi. Na sisi tunavyokwenda kucheza sisi hatuendi kuangalia pale kuna huyo Okello, sijui kuna nani au kuna nani, sijui Depu. Sisi tunakwenda Atajua wao.
Pacome.
Sisi tuna Nyenyezi Juma hapa.
Nyenyezi?
Tuna Nyenyezi Juma, unamjua Black Messi?
Black Messi. Mna Black Messi.
Tuna Black Messi anaitwa Nyenyezi Juma. Unaelewa vizuri? Wewe kuwa makini Jumatatu. Tuna watu wapo hapa kina Ngushi. Ngushi kapita Young Africans pale. Na alikuwa anaanza kwenye kikosi chao cha kwanza. Wako wachezaji wengi sana hapo mwenyewe umewaona na ulikuwa unazungumza hapa kina Kiimbwa, kina Lianga, kina Kibaya wako hapa. Kwa hiyo tuna nyota ambao mimi wanasema tuna second class players.
Wa Kitanzania. Nikisema second class players, sio kama utakuwa unanielewa maana yangu ni nini?
Nifafanulie vizuri kwa faida ya mtazamaji.
Aha, okay.
Mimi naweza nikakuelewa, lakini mtazamaji pale anaweza sikuelewa unaposema second class player.
Kuna first class player wa Kitanzania. Unajua sisi hatusajili foreigners, hatujasajili wachezaji wa kigeni, tunasajili wachezaji wazawa. Kwa hiyo tunachokifanya, sisi tuna second class player. Second class player ni nini? Ni wale wachezaji wa daraja la pili wa Kitanzania. Ukizungumza wachezaji wale ambao wanakuwa kwenye daraja la kwanza tunataja kama kina Mzize, kina Kibu Denis, kina Mohamed Hussein, kina Shomari Kapombe, au tunasema ni first class.
Hussein, kina Kapombe.
Ukija kwenye second class utawakuta kina Kihimbwa, utakuta kina Kibaya, utakuta kina Frank Magingi, utakuta kina Ulomi, utakuta sijui kwa mfano hapa juzi juzi tumemuuza Abdul Malik kwenda Singida Black Stars.
Singida.
Kwa ndo wale sasa ile ndo second class player ndo ambao tuko nao, ambao tunaamini hawa tunaweza kwenda kubato na hawa wachezaji wa Young Africans, na kwa namna yetu tunaweza kwenda kufanya chochote kitu. Sasa achana na madaraja niliyoyataja, yani utofauti wa madaraja niliyoyataja, tunachokwenda kukifanya ukiachana madaraja, kuna kitu kimoja tunasema dakika 90. Dakika 90 ndo ambazo huwa zinakwenda kuamua nani ni mkubwa nani ni mdogo. So pale katikati ya uwanja Mwalimu Salum Mayanga kama ambavyo umeona anaendelea kupika.
Lakini Yanga wanaonekana kuwajua sana mara zote wanakocheza na nyinyi, inaonekana sasa ni kama mwimbo wao wa uani wanaotingisha, tofauti labda mkicheza na Simba mechi inakuwa mechi kweli, wanaweza kuwafunga dakika za jioni sana, lakini Yanga inaonekana kama anawaweza hivi.
Isadede, Isadede, sisi hatuishi history.
Ndorobo.
Hatuishi historia. Historia inabaki nyuma tu. Sisi tunasonga mbele.
Mbele.
Walitufunga bao 5 katika kikosi ambacho sio hiki kwanza. Yani tulikilishafu wakati msimu unaanza kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo zile 5 ilikuwa ni kikosi kingine, lakini sasa hivi ukijaribu kutazama quality ya kikosi yako, wewe mwenyewe ukiangalia unafikiri Yanga anaweza kutufunga tena si 5. Tunaenda kuangusha mbuyu na kwambia tunaenda kumng'ang'ania mtu brother.
Kwa watu wasio na wasiwasi.
Pasi na shaka aina yote. Tunaenda kufa na mtu.
Hali ya kikosi, lakini pengine wachezaji wote wapo na utimamu au kuna wachezaji wote ambao labda mnawatarajia kuwakosa kuelekea mchezo huu?
Atakaye mkosa nafikiri ni Baraka Mtui, anaendelea na matibabu, lakini pia Istanbul, yes, anaendelea pia na matibabu. Ni hao wawili ndo ambao tunaweza tukawakosa kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Wengine wote wako sawa sawa kuweza kuitumikia timu.
Ndio, mechi ya mwisho mlipata sare dhidi ya Coastal Union. Mwalimu kuelekea kwenye mchezo huu kitu gani ambacho anasema anataka alama ngapi?
Ni alama 3. Ni alama 3. Sisi tunataka alama 3 kwenye mchezo huu dhidi ya Yanga. Tunajua ni ngumu. Narudia tena kusema ni ngumu kupata alama 3 dhidi ya Young Africans, lakini tumejipanga. Tumejipanga, wachezaji wana morali kubwa ukitazama mazoezini. Kwa kipindi ambacho mimi nimejoin na timu sijamuona mchezaji hata mmoja mwenye stress. Yaani yule mchezaji kwamba hii inakuaje inakuaje. Unajua tuko na wachezaji wakubwa kidogo, experience players ambao tuko nao. Kwa hiyo maana yake kuna kitu kikubwa sana ambacho anakwenda kutuonesha. Kwa hiyo mwalimu ukikaa naye na ukimsikiliza na hata namna ambavyo umetazama mazoezi zaidi yako kwenye kufunga. Ndio tumepo kazia zaidi, yani tuko kwenye kufunga zaidi kwa sababu timu yetu inacheza vizuri. The issue kwenye
Manake unakosema nimeona kweli mnafanya mazoezi ya kufunga. Manake mna mazoezi ya kufunga yana namna mbili, kwamba mnatarajia kwenda kushambulia sana au mnatarajia sasa kupishana na Yanga, kwa sababu mara nyingi timu hizi kama unavyosema zinakuwa nyingi zinakaa nyuma ya mpira, kwa maana ukiwa na idadi kubwa ya wachezaji katika sehemu yao ya kuchezea, nyinyi mtakwenda kupishana nao ama inakuwaje mkakati wenu kwa mujibu wa mwalimu labda au mazoezi namna ambavyo umetazama?
Kwa mazoezi namna ambavyo anatazama wake, sisi tunakwenda kuzuia na kuataka. Yeah, yes, yani tutakuwa tuna kwa namna ambavyo nayaona. Sasa hiyo naizungumza kichambuzi, mimi si mchambuzi pia wa masuala ya soka.
Ndio.
Kwa hiyo naizungumza kichambuzi. Tutakwenda kuzuia lakini pia na attack kwa namna ambavyo mazoezi nimeyatazama kwa kipindi chote. Lakini yote kwa yote bado ambaye anaweza akazungumza namna gani ambavyo atakwenda kukutana na Young Africans ni mwalimu mwenyewe ndo atajua ni staili gani ambayo anakwenda kuitumia kuhakikisha kwamba anafanya vizuri.
Hapo kwenye kushambulia kwa kushtukiza ama ni ile kwa quality yako unavyoangalia unaona ni mnashambulia tu, hamna wa kumsubiri?
Na wale tu kushambulia kwa kushtukiza au kuamua kwenda. Wewe unajua huwezi kwenda kwenye mpira, huwezi kwenda bila mkakati. Kwa hiyo utakuwepo, lazima kuwe kuna mpango mkakati kwamba sasa tunakwenda. Tunataka tukafanye hili tukafanye hili tuhakikishe kwamba tunakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo akili ya Mwalimu Salum Mayanga ndo ambayo inakwenda kutupa dira nini ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo baada ya lineup kuonekana ndo utakuja sasa tuzungumze kwamba tunakwenda kucheza vipi. Lakini wale jamaa bro, tukipiga mbali matatu manne. Yaani tukipiga za mbali 3-4.
Sasa kuna Diarra kule nao
Umeona kilichokuwa kinafanyika, achana na Diarra. Yaani tukipiga 3-4.
katoka AFCON, bwana Steven Dorobo wa moto.
Hilo
Unakosema kupiga 3-4 mtu anaweza akashangaa. It means kama golini kwao labda hamna Diarra.
Sadede tukinyanyua 3-4. Yaani Bwenzi akijitahidi akanyanyua 3-4. Umemwona Cheda hapa. Akinyanyua 3-4. Yaani tukazipeleka za mbali.
Mbuyu lazima ulale.
Utanikumbuka.
Eh?
Utanikumbuka.
Ah, mpaka majasho yananitoka unanishtua.
We shtuka tu, huo ndio ukweli nakwambia. Si kipa katoka AFCON. Si wote tulikuwa AFCON. Kuna wakati ile mechi wakati anacheza wanacheza, sisi tumeangalia mechi zote wakati Diarra anacheza.
Ndio.
Tuko tumekaa kambini tunatazama mechi. Kwa hiyo tunajua, yani tunajua Yes, yani tunajua golikipa tunayekwenda kudili naye ni yupi.
mna take note.
Tunajua namna gani ya kwenda. Ndio maana unamuona Yusufu Dunia pale hajataka hata kutulia, yani yuko busy.
Okay.
Si unanielewa kaka?
Bwana umenifungulia kodi hiyo. Huko mna nyinyi kwa upande wenu mmejipanga kushambulia. Lakini pia na nyinyi mabeki wenu vipi? Kwa sababu kule kuna mtu anaitwa Pacome Peodoh Zouzoua. Kuondoka na mabeki watatu wawili hawa sio shida zake sana.
Kwanza ni kweli. Na kitu kimoja ni kwamba sisi tumeondokewa na mabeki wawili wakati tumeondokewa na Abdul Malik Zakaria, mwanzo wa msimu pia aliondoka Ibrahim Yes, ambaye pia aliondoka Ibrahim Ame.
Ambaye ni regular starter.
Hii ndio tunasema ulikuwa ukuta wetu msimu uliopita, lakini ukuta wetu ndio uliochukua tano.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Sisemi kwamba
Uliondokewa, lakini ndio mlichukuliwa tano. Kwa maana Ame Mbeya City sasa hivi, Abdul Malik yuko
Singida. Sasa hivi pale amebaki Frank Magingi, kuna Baraka Mtui ambaye tutamkosa kwenye mechi, lakini yupo Mohamed Musa. Mohamed Musa akacheza Kagera Sugar nusu msimu tu. White Zanzibar Finest huyo mwingine yuko pale, lakini pia yupo Madeleke, Samson Madeleke. So katika hawa wanne waliokuwepo, hawa ndo wanaokwenda kudili na Pacome. Mbavu ya kushoto Gamal, shilingi namba 3 pale ananisukumia Mpoki Mwakinyuke. Unaelewa vizuri? So hawa ndo ambao wanakwenda kudeal na Pacome Zouzoua. Alafu Pacome Zouzoua uchezaji wake unajulikana. Yaani Pacome uchezaji wake unajulikana.
Unajulikanaje?
Yaani anajulikana kwamba ni mtu wa kuchukua mpira na kutembea nao. Kwa watu kama kina Mpoki wameshakaa, wameshaangalia namna gani ya kudili nayo. Master Salum Mayanga, mtu wa boli mkongwe, wewe unamjua, kafundisha national team. Yaani yule kakaa national team na kafanya vizuri. Hauna shaka na safi sana. Kwa maana yake anajua namna ya kwenda kudili na wake na Pacome ambao nyie mnaona kama watakuwa ni hatari kwenye safu yetu ya ulinzi.
Sikiza maelekezo. Bwana, mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri tuseme katika kazi yako ya kwanza ambayo itakupa mshahara wako wa kwanza.
Yes, napokea. Napokea. Yaani nimeingia tangu unajua Yanga ndo tunaanza na, yani mwaka unaanza ndo tunakutana na Young Africans. Mguu unakwenda kuanguka brother. Mimi siwezi kupokea mshahara wa kwanza alafu bila furaha.
Lazima mshahara wako ukumbuke, ushafurahi afu unaukumbuka huu mshahara bwana, nilifurahi. Na mshahara unajua kama mnamfunga Yanga manake lazima bonus itakuwa.
Kuna namna. Kuna namna.
Hauwezi kuja hivi hivyo kawaida.
Haiwezi kaja hivi. Kwa hiyo Young Africans kwanza pasuke, mwaka unaanza Yanga tukaangushe mbuyu. Na sisi tumeshakubali tunaenda kama underdog. Kwanza tumekubali tunaenda kama underdog. Unajua unavyokwenda kudili na Yanga utakwenda kumface kama mnalingana hivi. Sisi tunakubali tunaenda kama underdog, lakini kwenye underdog huo huo.
Yaani mmekubali kama au ni under? Manake kama manake
tunakwenda kwenye tunaenda kwenye mechi kama underdog. Tunaenda kwenye mechi kama underdog. When tukamze kwenye swala la klasi, kwa maana as a team wote tunacheza katika ligi daraja moja.
Ligi moja, lakini kwa maana class quality ya wachezaji wengi, nani yuko top?
Sasa kwenye quality sijui nataka kusema nini, lakini
kwa maana class inatengenezana na quality. Ndio ninachojaribu kusema bwana Ndorobo. Kwa maana Yanga atakuwa na class kubwa kwa sababu quality ya wachezaji wake ni kubwa.
Hilo hatukatai Dede. Hilo huwezi kukataa. Ndio maana tunasema tunakwenda kama underdog kwenye mchezo. Yani tunakwenda kuishi nao. Yani sisi tunachokifanya tunakwenda kuishi nao pamoja na ukubwa wao na mataji yao na mafanikio yao. Hilo tunaliheshimu kwamba jamaa ni mabingwa wa kihistoria katika ligi ya Tanzania, wana makombe 4 mfululizo ya NBC, wana mapinduzi wametoka kuchukua juzi kwenye kiwango cha hali ya juu. Lakini bado hiyo yani haiwezi kampa uhalali kwamba eti mechi ya Mashujaa lazima ashinde. Alafu ile mechi wameshinda kule Kigoma msimu jana zile goli 5. Basi tu, lakini ndio hivi.
Inakusikitisha sana.
Yaani leo wameshinda bao 5 ndio hivi tu kwamba imetokea unafanyaje, lakini mwisho wa siku sisi Yanga uwezo wa kutufunga bao 5 hasa katika ule mchezo uliopita sitaki kuzungumzia.
Kwa hiyo mshajitafakari sasa mnakuja kulipa kisasi.
CKMC kesho kutwa.
Ndio.
Tukutane pale KMC.
Bwana, kila la heri sana. Mimi nimefurahi bwana kukutana na wewe na karibu sana.
Bwana, shukrani sana Sadede. Karibuni Mashujaa ni kwetu kwa Watanganyika. Malize kwa Watanganyika wanaonisikiliza sasa hivi, tukutane uwanja wa KMC. Waha wote. Wakopesha vyombo.
Wenzetu, tunaelewa vizuri.
Ndio.
Sio kwamba tunadhihaki.
Sio Tunapiga promo.
Wakopesha vyombo wote, unajua wakopesha vyombo wote.
Waha.
Waha.
Wabishi.
Wabishi wote tukutane pale Tanganyika. Yanga atakiwa akapasuke. Tutakuwa tukaangushe mbuyu. Kwa hiyo muuza madafu Muha, mkopesha vyombo Muha, sijui nini nini, mjasiriamali, unauza machungwa, unauza matunda.
Waongo, maana muha nao waongo pia.
Sasa hiyo umesema wewe.
Wote zao karakta zao.
Tukutane uwanja wa KMC. Tukafundishe namna ambavyo mbuyu unakwenda kuanguka.
Bana, shukrani sana.
Bana, poa mzee.
Bwana, huyu ni msemaji wa Mashujaa Football Club Bwana Steven Ndorobo. Anasema kazi yake ya kwanza itakuwa na baraka, maanake wamekuja kuangusha mbuyu, au unaweza kusema Daudi anaenda kumpiga Goliati. Kwa maana Goliati ni nani? Ni Young Africans. Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Mwintu Brigade.